Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Urusi inasema kwamba bado inaendelea na mawasiliano na utawala mpya wa Syria, wakisema bado ni muhimu na mazungumzo yanaendelea. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov ambaye aliwaambia waandishi wa habari. Hiyo ilikuwa safari muhimu na mawasiliano yalikuwa muhimu pia, kwa sababu ni muhimu kuanzisha na kudumisha mazungumzo ya mara kwa mara na Syria, Peskov alisema akitoa maoni yake kwenye ziara ya Jumanne huko Damascus ambapo maafisa wa Urusi walienda. Siku ya Jumanne, wajumbe kutoka idara mbalimbali za Urusi walifanya mazungumzo nchini Damascus na mkuu wa utawala mpya wa Syria Mikhail Bogdanov, mjumbe maalum wa rais wa Mashariki ya Kati na Afrika ambaye aliongoza ujumbe huo, alielezea mkutano huo uliochukua takribani saa 3 kuwa wenye kujenga. Moscow inaendelea kuunga mkono uadilifu na uhuru wa eneo la Syria, mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisisitiza. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, ujumbe wa Urusi ulisema katika mazungumzo hayo kwamba masuala yanayoikabili Jamhuri ya Kiarabu ya Syria yanahitaji kutatuliwa kupitia mazungumzo jumuishi yanayoshirikisha nguvu zote za kisiasa pamoja na makundi yote ya kikabila na kidini. Miongoni mwa mambo mengine, pande hizo mbili zilijadili suala la kuhifadhi kambi za kijeshi za Urusi nchini Syria. Bogdanov alifichua. Walikubaliana kuendelea na mashauriano kuhusu suala hilo, aliongeza, ambapo wakati huo huo uwepo wa jeshi la Urusi nchini Syria bado haujabadilika. Mpango muhimu kwa sasa wa Urusi ni kuendelea kuwepo nchini Syria ambapo majeshi yake yatakuwepo na ni kama na kazi zitafanywa kama walivyofanya kazi na utawala wa Bashar al-Assad ambaye amekimbilia Moscow. Hata hivyo, utawala mpya umekubaliana na wazo la kuendelea kwa vikosi vya Urusi nchini Syria kutokana na hali ilivyo katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Utawala mpya wa Syria umekubali kushirikiana na majeshi ya Urusi katika kupambana na waasi, lakini pia katika kupambana na mamlaka za mataifa mengine ambazo zimekuwa zikiingilia utawala mpya uliopo wakati huu. Moja kati ya maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa yameingiliwa ni pamoja na eneo la Deir ez-Zor ambalo linadaiwa kuwa na mafuta mengi nchini Syria, ambapo inadaiwa kwamba Marekani imepeleka vikosi vyake kwa wingi katika maeneo hayo. Lakini moja ya maeneo mengine ni pamoja na eneo la milima ya Golan ambapo mamlaka za Syria mpya zimesema kwamba hawahitaji kuwaona Waisrael wakiwa katika ardhi yao. Na katika kipindi cha hivi karibuni utawala huo mpya ulifanya mazungumzo na mamlaka za Umoja wa Mataifa kuitaka Israel iondoe watu wake katika milima ya Golan huko katika eneo la Golan. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni. Naitwa Adamu Hussein.